Humu nchini. Mazungumzo kati ya serikali na upinzani kutatua masuala ibuka yamekwama baada ya pande hizo mbili kutokubaliana kuhusu kuhusishwa kwa Aden Keynan wa chama cha Jubilee na David Pkosing wa chama cha KUP ambavyo ni vya mrengo wa Azimio. Kwenye kikao cha kwanza cha wawakilishi 14 kilichoandaliwa kuweka ajenda ya mazungumzo, upande wa Azimio ulipinga kujumuishwa kwa wawili hao. Kikao hicho kilikamilika huku pande hizo mbili zikiahidi kukutana na vinara wao kutatua mustakabali wa suala hilo.
In the course of our engagement this morning, we did raise the issue of the inclusion of the Honorable Aden Keynan, the MP for Eldas, as a member of the Kenya Kwanza negotiating team. And our objection was premised on the fact that Aden Keynan is a member of Jubilee Party, and the Jubilee Party remains a constituent party of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition.
Today we begin to speak to each other, not at each other, and to engage and put all the issues that have been raised out there on the table and be able to agree on them. And we have confidence that under the leadership of Mheshimiwa Otiende Amollo and Mheshimiwa Gitonga Murugara, this team will be able to deal with all those issues. And
Katika wale watu ambao tulikuwa tumewachagua, 7 upande huu na 7 upande huu, ni jambo ambalo tumejadiliana na tumeafikiana ya kwamba ni sawa, wanaweza kukaa kwanza na wakaanza mkutano. Mkutano huu hauegemei pande yoyote. Sisi tunasema katika majadiliano haya na majadiliano yaliyoko wazi, nipe nikupe, tukizingatia ya kwamba nchi yetu ni muhimu zaidi kuliko mtu yoyote.
Given that this is our first meeting that we are having, it will be impossible to agree on everything. But at least we have made some good progress. There are things that we have agreed on. Then there are some that unfortunately we couldn't resolve, at least not at our level, which, as you've been informed by my colleague leaders, we have resolved then to take it back to the leadership of the coalition.
Maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Nyahururu wakiongozwa na kamishna